Ndiposa uwe mtu mshindi katika safari ya wokovu. Je, utaishi maisha gani? Jawabu ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa uwe mshindi, ndiposa uweze kushinda majaribu yote yanayokutafuta, ile anga ambayo imekukalia. Uwe na bidii ya kumtafuta huyu Bwana Mungu. Umtafute kwa bidii, kwa akili zako na kwa moyo wako, umtafute kwa bidii siku zote. Hiyo tu ndio siri ya kumshinda mwovu shetani. Hiyo tu ndio siri ya kusimama katika huduma. Changamoto inapoinuka, siri kuu si wewe kukata moyo kukaa nyumbani, si wewe kuchoka na kuchukua njia nyingine. Siri ni kumkimbilia huyu Yesu Kristo, unamtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutapata maandiko katika Yeremia. Nashukuru mwalimu wa kwanza 29 mstari ni wa 11 hadi 13.
Nitasoma. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Neno la Bwana, tupate kukaa. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 29 kuanzia mstari mdogo wa 11 kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni unabii. Bwana Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Yeye kila wakati anatuwazia mambo mema katika maisha yetu. Hakuna siku Mungu alianza mabaya juu ya maisha yako. Hakuna siku Mungu aliweza kuwaza kwamba wewe uweze kudidimia. Hakuna siku Mungu aliwaza kwamba uweze kushindwa. Hakuna siku aliweza kuwaza kwamba lako liweze kuangamia. Yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa baraka. Anasema kwamba anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo mazuri, ni mawazo ya ushindi, ni mawazo ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu Nimefikia sasa hata sitoboi. Yeye ana mapango mazuri. Wewe unasema hautoboi. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amehakikisha kwambia anakuanzia mazuri. Hiyo ndio utatoboa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utaitoboa. Ni kwa sababu wewe ni muombezi, wewe unamtafuta Bwana kila wakati, unamuita kila wakati, unaingia katika maombi, lakini ukiwa na ile moyo wa hofu, Bwana Yesu asifiwe, ile moyo wa uoga, wakati jaribu linakuja na unakata tamaa, hiyo ndio wakati shetani anaingia na kufurahia na kuzidi kuleta pengine mabaya zaidi juu yako, ili uzidi kuharibika na kuchoka moyo. Bwana asifiwe. Mpendwa, nimekuja kukupea tumaini ya kwamba Mungu anakujua, Mungu anakupenda na anakuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Mungu anakutendea kwa mwaka huu. Kama ulikuwa na kilio katika uzao, Mungu ana mawazo mazuri, anakutendea jambo jipya katika uzao wako, anakufungulia mambo mapya katika kazi yako, anakupa promotion ndani ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaona hiyo mahangaiko, anaona hiyo kilio. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumwita huyu Yesu, usichoke kumtafuta, kila wakati mwite. Chukua nafasi yako, mwite huyu Mungu. Usisikilize wanasema nini, usisikilize itakuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati jiweke mbele za Mungu, mwambie Bwana Mungu, niko mahali hapa, ninakuhitaji masaa haya. Ulisema unaniazia mambo mazuri juu ya masomo ya watoto wangu. Bwana asifiwe. Nimefika mahali sina school fees, ni third term. Third term ni wakati mwingine mbaya, hawatakingi mwenye ako na balance, nataka zero balance. Sasa mtoto wako class 8 ako na school fees. Mtoto wako form 4 kuna school fees. Wakati term inaanza tu hivi kila saa kwa barabara, atafanya vizuri. Mpendwa, chukua hatua ya maombi, mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Mwambie Bwana Mungu, ndiye aliyenipa huyu mtoto. Wewe ni Mungu mwenye hakikisha una mawazo mazuri juu ya maisha yake, una mawazo mazuri juu ya masomo yake. Baba Mungu, sababisha jambo katika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atakupatia njia pasipokuwa na njia. Wakati tu wa mwisho utaona neema ya Mungu ikionekana. Bwana asifiwe. Kiendelea anasema ya kwamba 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mkinitafuta mtaniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mara nyingi mpendwa, wewe umekosa kufanikiwa ni kwa sababu una shaka katika moyo wako. Hauamini ya kwamba huyu Mungu wako, hauamini ya kwamba Mungu anatenda. Hiyo shaka ambayo imekaa ndani mwako imekuzuia kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuogopa ambayo imekaa ndani mwako imekuzuia kuona mambo mazuri ambayo Mungu amekupangia. Kuanzia siku ya leo ukatae shaka hiyo, roho ya ushaka uweze kuiondoa. Wewe mtafute Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Anasema utakapomtafuta kwa moyo wako wote utamuona. Kwa hiyo kazi utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyumba utamuona. Hata kama umelala njaa kuanzia Januari kufika leo, wewe chukua hatua ya kumtafuta Bwana Mungu. Mtafute maadamu anapatikana. Wacha kunyamaza, wacha kulala usingizi, wacha kusema Bwana ananijua, wacha nilale, wacha Bwana Mungu ananijua, wacha mapenzi yake yatimie. Mpendwa, hapana. Hatua ya kuwa mshindi katika maombi ni kumtafuta Bwana Mungu kwa bidii. Mtafute kwa moyo wako wote, mtafute si mchana, mtafute si usiku, mtafute kwa maombi ya kufunga, mtafute katika sifa, mtafute katika kuabudu. Mpendwa, usinyamaze, mtafute Bwana Mungu maadamu anapatikana. Tuache kutafuta mambo mengine. Wengine tunakimbilia waganga, wengine tunakimbilia shortcut, tunataka kujichanja madawa. Mpendwa, utazunguka na utatembea, watakula kuku yako, watafanya kila kitu, na mwisho hakuna jambo utakalopata. Lakini utakapochukua hatua ya kumrudia huyu Mungu, utakapochukua hatua ya kumwita na kumtafuta na kumwambia Bwana Mungu, katika unyonge wangu nimekutazamia wewe, katika maisha yangu Amekuhakikishia atajitukuza. Methali 8:17.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Na wapenda wale wampendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba na wapenda wote wanipendao, huu ni Mungu, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio kutafuta Bwana Mungu kwa ulegevu. Maanisha unapoenda katika maombi, huzunikie hilo jambo, gombana na Mungu, ambia Bwana Mungu, sikuachilii. Ni muda mrefu nimeishi katika kilio, ni muda mrefu nimeitwa majina, ni muda mrefu nimekataliwa, ni muda mrefu nimedharauliwa. Baba Mungu, ninakuhitaji. Ulisema una wazo mazuri juu ya maisha yangu. Baba, tukuka katika safari yangu. Baba, tukuka katika wokovu wangu. Baba, ninakuhitaji katika jamii yangu. Nina wasiwasi Baba, ninaona nalemewa. Baba Yesu, ninakuhitaji. Baba Yesu, ninakuhitaji. Tembelea uzao wangu, tembelea masomo ya watoto, tembelea shamba langu, tembelea wazazi wangu, tembelea ndugu zangu. Tafuta Bwana Mungu kwa bidii. Watu wamtafutao Bwana Mungu anawaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi 8 kuanzia mstari wa 35, katika maandiko Mtume Paulo akauliza, ni jambo gani litakalokutenga na upendo wa Mungu Baba? Ni jambo gani hilo litakalokutoa? Pendo, unastahili kuwa mshindi, unastahili kushinda majaribu. Utayashinda kwa kumtafuta Bwana Mungu. Wakati mwingine toka hata kwa nyumba yako, enda kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutumia shortcut. Tafuta Mungu. Hiyo shida ambayo inakusumbua inasumbua wewe peke yako. Wakati uko kwa nyumba inakusumbua wewe peke yako. Kwa hivyo usipochukua hatua ya maombi kwa bidii kumtafuta Mungu, mpendwa, hautoboi. Itafika mahali ukate tamaa. Itafika mahali useme Mungu hayuko, na wacha vitu za kalongolongo. Wacha kusema hiyo kanisa hakuna huo kitu. Mpendwa, Mungu wako pale madhabahu, Mungu wako, na amesema wote wamtafutao kwa bidii wanafanya nini? Watamuona. Tasoma. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hayo yote, haya majaribu ni lazima yatakufikia. Ndiposa Bwana Mungu alipokuita alikuambia usiogope. Alijua kwa hii safari kuna mlima, alijua kwa hii safari kuna shimo, alijua kwa hii safari kuna bahari, kwa hii safari kuna mishale, kwa hii safari kuna dhuruba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaweza kukuzungumzia kwamba usiogope. Alikuwa anakutayarisha, alikuwa anakupa tumaini. Hii safari ndio nimekuita, Ambia kwa huduma, huduma. Kwani na hii huduma haikusaidii? Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo niliwapenda wapendwa, nilimwambia si mwanadamu aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe. Si mwanadamu aliyenichagua, ni huyu Mungu aliyeniteua. Aliangalia unyonge na udhaifu wangu, alijua ni mimi. Kwa hivyo mimi nitaenda mbele. Nyinyi wenye kuongea muongee, lakini mimi nasonga mbele. Wanaponizuia usiende kwa mlima, ninajiandaa tena. Baada ya siku mbili tatu ninapanda huo mlima, naenda nakaa kwa one full week. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona Mungu akinitendea makubwa siku ya leo. Wanasema kweli na huyo Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtafuta Bwana Mungu kwa bidii, Mungu anakuonekania. Majaribu yatakukujia kwa huyo rafiki yako ambaye ako karibu na wewe. Bwana asifiwe. Huyo rafiki ndiye anajua vile ndoa yako imekaa. Bwana asifiwe. Anajua kama unaishi kwa amani, anajua kama unaishi kwa mfurugo. Shetani anaenda anamtumia, anakuambia, nikuambie kuna mwombaji mahali, nikupeleke. Hiyo madhabahu unaendanga haikusaidii. Kuna mwombaji mahali kwa nini? Nikupeleke. Huyo mume wako atabadilika. Bwana asifiwe. Anasema kwamba niliota kitu, ilikuja niliota. Ndoto zingine wapendwa, msikilize. Ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu ama ndoto hizi ndoto zinatoka wapi? Ndoto ya kimawazo. Ni rafiki yako anakujua, anakwambia nimekuwa mlima, nimeomba lakini mbona huyu mume wangu anaoa? Anaoa anakwambia anaoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniambia hiyo ndoa hakuna. Bwana Hatua ya maombi. Hiyo tu ndio siri ya ushindi peke yake. Sisi hatuna irithi, sisi hatuna maji ya kukupea. Dawa gani nakupea? Mtafute Yesu kwa bidii. Maandiko yanasema mtafuteni kwa bidii na mtamuona. Tafuteni huyu Yesu. Watu wanapoenda katika maombi, tafuta. Kwa nyumba imekataa, kanisani imekataa, si ati Mungu hayuko, anasikia. Chukua hatua kuenda mahali pengine, jitenge na jamii, jitenge na watu wengine, enda kule msituni, ongea uko na Mungu. Mungu ikuume, baridi kupige, ukililia Mungu na kukunung'unikia na kuhakikisha utakuwa unateremka, unaona tu ushuhuda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Mungu ana wazo mazuri juu ya maisha yetu. Yeye ni Mungu wa mipango mizuri. Hakuna siku aliacha kupea watoto na watoto wakuwe wazuri. Hakuna siku. Yeye amekupea watoto, hao watoto wakuwe wazuri. Wewe mwenyewe hujachukua hatua ya maombi. Umeachilia zile falme za ukoo, zile falme za giza zinataka watoto wako, wewe umebaki tu bana bange, bana bange. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, enda kwa maombi. Inuka. Tangazia shetani hali ya tatu. Watoto wangu utawajilia. Bwana Yesu asifiwe. Ana mapango mazuri. Bora tuwe na uoga wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulegea. Kama umekuwa mtu wa kulala usingizi, kuanzia siku ya leo ukitaka ushindi, ukitaka breakthrough, kuwa muombezi. Omba bila kuchoka. Omba ukisisitiza mpaka hata uone rudi kama Mungu anakuguza. Uone tu ni sasa Mungu amefika ananitembelea na nikuguza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwamba mimi tatu ndio umeamuka. Shetani atakaa hapo tu kwa bedroom, kwa kona hapo tu atasema huyu gia zake ninazijua. Nendanga bibi dakika mbili na zimeshazimikia hapo. Mungu Baba nisaidie ABCD. Dakika mbili na imezimika. Pendwa, chukua hatua ya maombi. Hiyo tu ndio siri peke yake ninawapa siku ya leo. Hiyo ndio siri ambayo Bwana Mungu amenizungumzia siku ya leo. Chukua hatua kwa maombi peke yake. Chukua tu hatua ya kumtafuta huyu Mungu. Kwa mabaya wamekukataa, wamekudharau, wamefanya aje? Wewe vaa silaha ya maombi. Ambia mimi Mungu ninakutazamia wewe. Wewe pekee utakayeniokoa. Huyu Mungu ndiye anakujua. Bwana asifiwe. Mimi haikuwa sijui ile nyumba yako vile imekaa ikifika usiku. Sijui. Sielewi, unajua. So, daktari wa kwanza ni wewe kuchukua hii hatua ya maombi na tutakuwa washindi wa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende katika maombi. Uambie Bwana Mungu kuanzia siku ya leo, nimekubali kukutafuta. Bwana asifiwe. Nimekubali kuchukua.